Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye mlima wa Makome B ambao unapatikana kwenye kijiji hiki cha Makome B, kata ya Mbawala, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, na ni moja kati ya milima ambayo ilikuwa imesumbua sana miaka ya nyuma, hasa wafanyabiashara mbalimbali na wakulima walikuwa wanapita mlima huu kwa shida sana. Lakini leo tumekuja kujionea mara baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ndugu zetu wa TARURA wamerekebisha barabara hii hasa kwenye mlima huu na kuamua kuweka zege, na kwa sasa hivi mlima huu unapitika vizuri kabisa. Nimekutana na baadhi ya ndugu zetu ambao tutakuja kuzungumza nao katika siku ya leo, watuambie wao wanazungumziaje hasa kwenye swala zima la kupitia kwa mlima huu. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Oya mzee, inakuaje?
Mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Muhammad Mwakula.
Ni mkazi wa wapi?
Hapa hapa Makome B.
Okay.
Yeah.
Tuambie hali ya mlima mara ya kwanza ilikuwaje?
Hali ya mlima bwana wewe, mlima ulikuwa vibaya.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi shwari kabisa.
Sasa hivi uko vizuri. Shwari kabisa.
Aisee. Unasemaje, unawaambiaje serikali pengine?
Serikali izidi kukazia kazia misuli kama kawaida.
Okay. Yeah.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Safi sana.
Yes, ni baadhi ya watu ambao tumezungumza nao. Sasa nikuruhusu bwana wewe uende ukafike.
Au sio?
Kuna mwamba mwingine anakuja hapa, wewe nenda bwana. Ufike salama.
Poa poa poa.
Bei zako si fresh.
Kama kawaida.
9,000. Haya bwana, fika salama. Oya blaza, nakwaje?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmad Ismail muda wao.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Makome B.
Okay. Ni mfanyabiashara wa mkaa kwa muda gani?
Na miaka kama 5 hivi nipo kwenye biashara hii.
Bwana we, hapa sasa vizuri. Tunataka tuzungumzie swala zima la huu mlima. Kabla haujawekwa zege hii, hali ilikuwaje wakati unafanya biashara yako?
Yaani kiukweli kabla hajawekwa zege hii sehemu ilikuwa mbaya sana. Ila sasa hivi kwa ameweka zege kidogo tunashukuru Mwenyezi Mungu nafuu ipo.
Okay. Unapita vizuri.
Tunashukuru napita vizuri tu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi biashara yako inaenda fresh.
Nashukuru inaendelea vizuri tu.
Okay. Ase, una chochote cha kuambia serikali ambayo imerekebisha mlima huu?
Serikali mimi kwanza nawashukuru wamejitahidi kwa jambo ambalo walotufanyia.
Ase, mimi nikutakia kazi njema.
Haya poa bwana.
Vipi, ushakata kibali lakini?
Kibali nishakata blaza kama kawaida.
Fika salama mzee.
Haya fresh bwana.
Haya, ni baadhi ya ndugu zetu hao wauzaji wa mkaa wakielezea kuhusiana swala zima la mlima huu namna ulivyo kwa sasa hivi, kwa sababu hapo awali hali ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi wanasema wanapita vizuri na wanaelekea Mtwara mjini sasa kwenda kufanya biashara yao bila shida yoyote. Niko na mkazi mwingine, mzee wa Makome B, njoo tuzungumze kwanza. Huyu jamaa muda mrefu sana Makome B ni nyumbani, alafu naye anafahamu vizuri kabisa huu mlima tangu enzi hizo mpaka sasa hivi. Tuzungumze naye atuambie. Bwana, majina yako sogea kidogo hapa kwangu. Majina yako unaitwa nani?
Bwana, kwa jina naitwa Said Mnyamba, lakini wengi sana wanajua kama kijukuu cha Makua.
Ndio.
Makazi yangu ni Makome B hapa.
Ndio. Nimesha kupita hapa wakati mvua imenyesha. Shughuli yake hiyo sio kitoto. Hem, tusimulie. Ukipita hapa wakati mvua imenyesha na kabla, yani kabla ya kuweka zege, ilikuwaje?
Shughuli ilikuwa ngumu kwa sababu kama mvua ikikukuta wakati uko mjini, sisi tunamiliki vyombo vya moto kama hivi. Ilikuwa napiga simu nyumbani. Vipi mvua imenyesha huko mlima Makome upitiki? Tulikuwa tunapita njia ya kuna madimba, yani tunachukua mzunguko mrefu, hadi tulikuwa tunatumia nusu lita mafuta, tunatumia mpaka lita 3. Yani kukimbia changamoto ya mlima. Lakini kwa mazingira haya nashukuru. Serikali iongeze jitihada kwa mazingira haya, wametuangalia kidogo.
Mimi nikushukuru.
Haya, asante sana.
Naitwa Musa Mshamu Nalipwelela au Nyerere. Mkazi wa Kilombero. Nashukuru sana serikali kwa jitihada walizozichukua, kwa sababu mlima ule ulikuwa upitiki, lakini sasa kulingana na serikali ya Mama Samia sasa hivi wameshajiongeza kuturekebishia ule mlima, sasa unapitika kiurahisi.
Mimi jina langu naitwa Salum Bonokucha, mkazi wa Kilombero.
Tuambie mzee, ishu ya mlima hii hali ipoje?
Bwana, mlima ule sivyo uko vizuri. Kwanza tunashukuru tunapita vizuri bila matatizo. Mara kwanza ulikuwa na matatizo vibaya sana. Kwanza ukipita ulikuwa unateleza na kudondoka vile vile. Mpaka magari yakipita pale yalikuwa yanapita kwa vibaya vibaya. Sasa hivi kwanza tunashukuru mlima uko vizuri na tunapita bila wasiwasi.
Na kwenye swala zima la ujenzi mlishirikishwa wananchi?
Tulishirikishwa pale na maana wananchi pale walikuwa wanafanya kazi pale.
Kwa mmepata pia mpunga nini?
Vijana wamefanya kazi pale, mpata mpunga wao.
Safi kabisa.
Sasa hivi uko vizuri, bila matatizo.
Kwa majina naitwa Mzingwa Ramadhan Yasin, ni kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Mtwara. Barabara ya kutoka Mahurunga Kilombero kwenda Mdui ni mradi wa mwaka wa fedha 22/23. Barabara hii ina urefu wa kilomita 22 na mkandarasi alianza kazi mwezi wa 8 na sasa hivi yuko kwenye hatua za mwisho za kumalizia. Mradi una gharama shilingi milioni 143.1 na ulikuwa na component zifuatazo. Component ya kwanza ilikuwa ni kuichonga ile barabara yote kilomita 22 ambazo zimekamilika. Component ya pili ilikuwa ni kujenga mifereji ya mawe Sehemu zenye miinuko ambazo ndizo zilikuwa zinaathirika sana, haswa kwa hawa waendesha baiskeli, wauza mkaa na nini na bodaboda. Maeneo yalikuwa na miinuko, kipindi cha mvua kulikuwa kuna utelezi, kwa hiyo magari yalikuwa yanashindwa kupanda. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo, kama TARURA tuliamua tuweke component ya kujenga mifereji ili miinuko ile isikatike, na vivyo hivyo tumeona haitoshi, tumeamua kuweka na strip concrete zege kwenye hiyo miinuko ili kupunguza hiyo hali ya utelezi, kuunganisha mawasiliano kati ya vijiji vya Mdui, Kilombero pamoja na Mahurunga. Na kwenye component nyingine tumeweka kilomita 1 tuweke kifusi yale maeneo ambayo yana mchanga. Nafikiri ulipita umeona. Kwa hiyo kuna maeneo yote ambayo yana mchanga tumeweka kifusi ili turahisishe usafirishaji na matumizi ya barabara kwa ujumla. Kwa shida iliyopo kwenye ukanda ule ni shida ya utunzaji wa miundombinu, kwa maana haswa mifereji ya maji. Hii mifereji ambayo tunaijenga kuna muda unakuta inaziba kwa aidha kutupa takataka au michanga kujaa. Kwa hiyo tulikuwa nafikiria wananchi sio tu kuna nini, wao wanajitahidi kuweka zile program za usafi hata mdogo mdogo ili kuzuia hiyo miundombinu isiharibike.
Kutoka hapa kwenye mlima huu wa Makome B, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.